Tutasoma kuhusu mpangilio wa ukokotoaji au magazijuto. Magazijuto. Nilitumia njia ingine lakini hii nadhani ndo jina rasmi, ndo jina nzuri ya kutumia. Kwa Kiingereza, order of operations. Order of operations in English. Okay, first, ya kwanza hapa 3 ongeza 4 zidisha 10 gawa na 5 ongeza 5 zidisha 4. Hapa tunaambiwa tutaandika magazijuto. Lakini kitu kimoja muhimu nataka kusema ni tunafaa kuongeza kitu kimoja kati hizi mbili. Kwa ki inasimamia kipeo. Kipeo hukuja kabla ya kugawa. Na ni kwa nini kwa Kiswahili hawana hii? Sijui ni kwa nini. Sijui ni kwa nini kwa Kiswahili hakuna hii. Kwa Kiingereza utaona inaitwa, au kwa Kifaransa utasikia hii inamaanisha, inaongea kuhusu kitu kingine. Inaongea kuhusu hii. Aya, lakini wakati wowote ufikirie kama kipeo iko hapa katikati. Kipeo inakuja baada ya ma. Ma ni mabano. Acha nichore laini kwa zote. Hapa. Hapa. Aya, ma ni mabano. Hapa kuna kipeo. Hapa tutashughulika na gani? Gawanya, zidisha, zidisha, jumlisha, jumlisha, alafu toa. Kipeo inakuja baada ya hii. Hapa basi kuna 3 ongeza 4 alafu hizi. Aya, kuna mabano. Kwa hivyo malizana na mabano kwanza. Hapo utapata 7. Utairudia tu tena vile inavyokaa. 7. Aya, zidisha 10 gawa 5 ongeza. Hapa ni 20 kwa mabano. Aya, hapa basi tumemalizana na mabano. Tunamalizana nazo sasa vizuri. Aya, hapa ni 7 zidisha 10 itakuwa ni 70. Tunaambiwa 70 basi gawa 5 ongeza 20. Gani ndio inakuja kwanza? Hapa gawanya. Tunagawa. Gawa hii kwanza. Kwa sababu ukiongeza hii kwa hii kwanza, alafu jaribu kugawa, kugawe. Itakuwa nambari tofauti na itakuwa ngumu kugawa. 70 gawa 5 itakuwa ni, kwanza tuandike hivi. 5 zidisha 10 zidisha 11 ni, zidisha 12 basi ni 60, zidisha 13 ni, zidisha 14 basi ni 70. Kwa hivyo hapo kigawina hii itakuwa ni 14. Ongeza 20 itakuwa ni 34. Wacha tuendelee na hizi mifano 60. Haya, ma ga zi ju to. Ma hakuna mabano. Ga gawa gawa hapa. 60 toa 6. Hii imekuwa 6. Tukigawa.
Zidisha. Aya, toa 14. Aya, juu. Jumlisha, hakuna kujumlisha, toa. Aya, tunaweza enda njia mbili. Tunaweza toa hii kwanza, tuandike 60 toa 6 ni nini? Ni 54, toa 14 itakuwa ni 40. Au unaweza tutaongea kuhusu njia ingine baadaye tukiendelea na masomo. Hapa kuna nambari ya 3, 5 toa 3 kwa kipeo cha pili. Hii yote iko kwa kipeo cha pili. Aya, ongeza 7. Toa 4, ongeza 4 kwa kipeo cha pili. Hapa naweza sema makigazi juto. Naweza ita hivi. Hii ndo njia nadhani inafaa kutumika. Aya, hapa kuna kipeo cha pili. Lakini tunaanza na mabano. Angalia mabano. Mabano itakuwa ni 2. Aya, hii 2 imebaki kwa kipeo cha pili. Itakuwa basi ni nini? Itakuwa ni kama 2 zidisha 2 iwe 4. Aya, kuna kipeo kingine hapa. Itakuwa ni 16. Aya, hapa bado hujamaliza na mabano, lakini unafaa kumaliza na hii. Kwa hivyo 4 ongeza 7 itakuwa 11. Toa 4 ongeza 16. Hapa ni toa 4. Itakuwa ni nini? Ga, zi, juu, jumlisha kwanza. Hapa nimeandika swali vibaya. Unaona, haiwezi enda hivi. Hapa tuseme ningeweka iwe 10. Hapa iwe hata sio 10. Nambari rahisi. 6. Hapa 5 toa 3. Hapa inahitajika kuwa nini? Tuseme hapa iwe hata 6 7. Acha nifanyishe iwe 7. 7 toa 3. 7 toa 3 itakuwa ni 4. Hapa itakuwa ni 4 kwa kipeo cha pili. 4 zidisha 4 itakuwa ni 16. Ongeza 7 iwe 23. Aya, 23 hapa hizi ongeza kwanza. Ongeza, jumlisha, jumlisha, kuongeza na kujumlisha yote ni sawa. Utaandika toa 20 iwe jibu ni 3. Aya, gani inafuatilia? Swali la 4, kuna 40 gawa 8 kwa kipeo cha pili. Ongeza toa 3 zidisha 2 kwa kipeo cha 3. Aya, hapa kuna kipeo mara kadhaa, kuna mabano mara kadhaa. Aya, ukiona mabano ndani ya mabano kama sasa hapa, huwa unaanza na ile iko ndani kabisa. Kwa hivyo hapo utafanya nini? Utaandika hii. Hata unaweza andika swali yote kwa sababu hii haisumbui, haitaharibu jibu la swali. Kwa hivyo itakuwa 5, hii gawa na hii ni 5 kwa kipeo cha pili. Hapa itakuwa ni 9 zidisha 2 kwa kipeo cha 3. Aya, itakuwa haje. Na baada ya hapo utashughulika na kipeo. Kumbuka ni nasema makigazijuto. Sana sana wanatumia tu magazijuto, lakini sasa hapa tuongee kuhusu makigazijuto. Kipeo. Aya, hapa 5 na 2 itakuwa ni 25. Kwa sababu 5 zidisha 5 ni 25. Hii ni kama kuandika hii. Aya, ongeza 9, ongeza 9, lakini huwezi zidisha kwanza, utaandika zidisha 2, zidisha 2, hapana, tutaandika hiyo yote, tutaandika zidisha 8. Aya, hii zidisha na hii itakuwa ni 72. Alafu ongeza hii.
Itakuwa 7 9. Jibu ni aya, hapa kwa ya mwisho. Aya, hapa kuna 4, kuna 10 gawa 5, ongeza 3, zidisha 7, toa 5 kwa kipeo cha pili. Aya, hapa nini inafaa kufanyika? Kuna 4 hapa. Hii si nambari ya swali. Hii ni 4 na hakuna alama yoyote. Hapa kuna. Kwa hivyo ile kitu tutafanya, tutashughulika na mabano kwanza. Itakuwa ni 2. Itakuwa ni 2, alafu hii 4 ibaki tu papo hapo. Hapo hapa itakuwa ni 21, alafu toa 5 hivi. Kitu cha pili cha kufanya ni kipeo. Kwa hivyo itabadilika iwe 4 2 ongeza 21 toa 25. Aya, hii imekuwa 25 aje? 5 zidisha 5 ni 5 zidisha na yenyewe. Aya, hapa je, hii ni nini? Inamaanisha nini? Inamaanisha ukiona nambari iko nje ya mabano, unafaa kufikiria ni kama kuna alama ya kuzidisha kila wakati. Kwa hivyo itakuwa ni kama 4 zidisha 2, itakuwa ni 8. Ongeza 21 toa hii. Aya, tukiangalia ni makigazi juu to. Itakuwa tumemaliza na mabano, kipeo, kugawanya, kuzidisha. Hapa tunafaa kujumlisha kwanza kabla ya kutoa. Itakuwa ni 29 toa 25 iwe 4. Hiyo ndio jibu. Asanteni, wacha leseni iishe hapo.